Watazamaji na wasikilizaji, kwa sababu ni siku mpya ambayo tumetamani kuwa nanyi na imefika. Karibuni muweze kujifunza kitu kipya. Tunasema kila siku kwetu ni mpya na tunakuja na kitu kipya, lakini sio kipya, lakini kina kile ambacho kinasaidia biashara yako iweze kushamiri. Na malengo yetu ni yale yale, kufanya uzeeke ukiwa uzee ulio sustainable, uzee ambao unaweza kukupatia maisha mazuri na wewe na watoto wako na pengine watoto wa watoto wako. Kwa hiyo ni vizuri tujifunze baadhi ya mbinu mbalimbali zinazoweza kusaidia kuwa na financial freedom huko baadaye, kuwa na uwezo wa kuwa na financial freedom, kuwa na uhuru wa kifedha. Kila mtu anaongea na anatamani awe na uhuru wa kifedha, awe na uwezo wa kuamua atumie nini, awe na uwezo wa kuamua ale nini, awe na uwezo wa kuamua afanye nini. Lakini hii inatokana na uwezo mkubwa sana wa uzalishaji ambao sisi binafsi tunachagua leo kufanya. Kwa hiyo kama tukichagua kufanya uzalishaji mkubwa ambao utatupelekea kuweza kutupeleka kwenye eneo la financial freedom, ndio tutakuwa na uwezo wa kuwa na matumizi au kupata matumizi ambayo hayana vipingamizi. Freedom ya matumizi. Unakuwa unaamua leo uende Paris, unaamua kesho uende London, kesho kutwa unaamua uende South Africa, uje Dar es Salaam, uende Zanzibar, uende Ngorongoro. Kwa hiyo unaamua mwenyewe kama ni Serengeti na popote kwingine ambako unaamua, hauna kizuizi kwenye upande wa matumizi. Hayo maisha ndio tunayotaka msikilizaji na mtazamaji uweze kuwa nayo sasa na hata baadaye. Kwa hiyo karibu sana kwenye show yetu uweze kusikiliza, lakini kabla hatujaendelea mbali, ni kuombe sana usubscribe, uweze kusubscribe na chaneli yetu iweze kukua. Show inakuhitaji sana, uendelee kutusikiliza. Naamini utakuwa umefanya hivyo baada ya kuona nisikiliza wakati tunaendelea kuongea. Kwa leo tunakwenda kujifunza eneo la namna ambayo utatengeneza wateja wako wao wengi zaidi kwenye biashara yako, namna ya kukuza profile ya wateja wako, namna ya kuwafanya wateja wako wawe wengi. Kwa hiyo tutafundisha kwa njia rahisi kabisa, lakini naamini kama mtu anataka masomo haya anaweza akatufuata ili akafahamu kwa ukubwa zaidi, ila kwa urahisi ili uweze kunielewa, haijalishi aina ya biashara na size ya biashara, ni kwamba ni vizuri sana ufanye haya ambayo nayafundisha hapa, yatakusaidia kuweza kufanikisha, kwa sababu binafsi na biashara tunayoifanya tumetumia mbinu hizo hizo, na leo tuko hapa na tunaamini zinatupeleka kwingine zaidi. Tutume leo iko Tanzania, Tutume iko Zambia, na tunaendelea kwenda nchi zingine za Afrika na baadaye tutakwenda duniani kwa ajili ya kupeleka huduma. Lakini ni lazima tu tunafahamu namna ya kuwapata wateja na kukuza profile ya wateja wetu. Kwa nakwenda kushare na mbinu chache za miaka 8 iliyopita au 10 niliyojifunza ambazo zimenisaidia kuweza kukuza profile ya wateja wetu na hata sasa tumekuwa na kufika tulipofika. Hizi mbinu ni za kawaida, lakini ukizifanya zitakuletea matokeo tofauti. Kwa hiyo ya kwanza kabisa tunasema wafanyakazi wako, wale ambao unafanya nao kazi, watu ambao unasaidiana nao kazi, wale ndo wateja wa kwanza. Watu wengi huwa wanawaacha hawa wateja ambao ni wa ndani, tunawaita internal customers. Wateja ambao ni wa ndani wanakimbilia kwenda kumridhisha mteja yule wa nje. Unaacha kuwapatia maridhiko yale ambao unataka wateja wa nje wayapate, anza kuwapatia wateja wako wa ndani. Na wateja wako wa ndani inamaanisha ni wale wasaidizi au wafanyakazi unaofanya nao kazi kwenye eneo lao la kazi. Haijalishi kwa nafasi yake, awe ni mlinzi, awe ni mfagizi, awe ni mtu aina yoyote kwenye nafasi ya kazi unayofanya, huyo ndo mteja wako wa kwanza. Naamini utakuwa unasikia kwa mara ya kwanza leo kwamba mteja ni mfanyakazi wako na wakati hatumii huduma yako, lakini ndo mtu ambaye anaanza kuonja huduma na kuipeleka kwa watu wengine kabla haijaenda. Kwa hiyo ukimtendea vizuri huyo mteja wako wa ndani akaitoa hiyo huduma kwa furaha kwa wateja wa nje, utapata matokeo yenye furaha. Lakini ukitoa wafanyakazi wako wa ndani wakiwa wamenuna, ukafanya vibaya, ukawafanyia vibaya, wakahudumia wateja wakiwa wamenuna au wakiwa hawana furaha, basi na wateja na wenyewe wata experience ile mahusiano yatakuwa ni mahusiano ambayo hayana furaha. Mwisho wa siku utakuwa huwezi kuwapata hata wale wateja wa nje kwa sababu hujawafanyia vizuri hawa wateja wa ndani. Hawa wateja wa ndani ni mabalozi wetu wa kutosha kabisa kuweza kukusaidia wafanyakazi wako kusambaza ile huduma yako, kuiongea kwa jamii yao, kuiongea maeneo ya ibada, kuiongea maeneo wanapokuwa majumbani, kuambia watu kwamba kama unataka huduma fulani, sisi tunafanya kitu hiki. Wanakuwa ndo balozi wa kwanza. Kwa Kwa ili utengeneze wateja wengi wazuri wa nje, hakikisha wateja wako wa ndani ambao ni wafanyakazi wako wamefurahi na unawatendea vizuri. Wewe kama mumiliki au mwanzilishi wa biashara, fanya jambo hili, itakusaidia sana. Lakini ukitoka hapo sasa, angalia na wateja wako wa nje. Wateja wa nje kuna namna mbalimbali za kuweza kuwafanya waweze kuwa wateja wako wa ndani. Kwanza, kama tulishokuongea video zilizopita, wanapenda sana mahusiano. Wateja wa nje wanapenda mahusiano mazuri, wanapenda bidhaa ambayo ina ubora mzuri, wanapenda vitu ambavyo vinapendeza. Lakini watajuaje kwamba bidhaa hii inapendeza? Ni lazima uanze kwa kuwaonjesha ile huduma, hata pengine kwa gharama kubwa kuliko ile gharama ambayo wewe ungeweza au faida utakayoipata kwa mara ya kwanza. Lakini hakikisha wanaonja huduma yako, hakikisha wanatesti huduma yako. Wakishaionja huduma yako na kuifanya kwa standard inayotakiwa, wakaiona kwamba inafaa, wakutana na wafanyakazi wako ambao wana nyuso za furaha, ambao umeshawatendea nililosema mara ya kwanza, utaona wateja wale watasema tumefika mahali tulipokuwa tunataka kwenda. Fanya deliver to the promise, fanya sawasawa na ahadi yako, fanya kulingana na ambavyo umewaahidi. Ukiwaonjesha ile huduma, ukiwapatia namna ya kuonja ile huduma yako na ikafanikiwa kulingana na matarajio yao, wale wateja na wao wanakuwa mabalozi wa kwenda kukusemea kwingine. Lakini pili, fedha yako unaweza ukaifanya zaidi kwa awamu ya pili na ya tatu na ya nne au hata ile ya 10, wakati unamhudumia, baada ya kuwa umempatia nafasi ya kuionja na kuiona huduma yako kwamba ni huduma inayofaa. Ukiweka na consistency, ukaweka ustahimilivu. Consistency ni neno zuri zaidi kwa Kiingereza, kwamba unachompa leo anakipata kesho, kesho kutwa na siku inayofuata. Inakuwa ni very consistent, anapata kitu kile kile kutokea ndani kwa wafanyakazi wako, kwa watu wasaidizi wako, na wewe mwenyewe mnamhudumia mteja kama kwamba amekuja leo siku ya kwanza kwenye biashara yako. Ukiweka hiyo consistency, ukiweka ustahimilivu wa kuweza kuwahudumia wateja wako namna ile ile leo, kesho na kesho kutwa na siku zinazofuata, akaona alichokipata siku ya kwanza kwa ubora ule ule ndo anachokipata baadaye, hakika mteja yule atakaa. Lakini pili, ndo atakayekuwa balozi wa kwenda kukusemea kwenye majukwaa yake, kwenye maeneo ambayo watu wapo, kwenye maeneo ambayo watu wengine wanaishi, anakusemea. Unaacha kidogo, unapunguza uswahili. Nikisema neno uswahili kwenye biashara mnaelewa. Watu wana uswahili mwingi sana kwenye biashara. Mtu anakuahidi kitu fulani, anafanya kitu tofauti. Anakuahidi atakupa kitu fulani, anakupa kitu tofauti. Mmekubaliana hata rangi tu. Unasema kijani, analeta kijani anayojua yeye. Unamwambia nataka kitu chekundu, anakuletea rangi anayojua yeye. Yeye akiamini ile utakubali kwamba nyekundu nimekosa. Tulishakubaliana. Kabla hujabadilisha ulitakiwa urudi kwangu kwanza ili ukabadilishe kulingana na mahitaji. Lakini tunapoteza wateja kukaa muda mrefu na profile inakuwa mbaya kwa sababu ya kutokosa kuwapatia kitu kwa uaminifu. Na nikisema uaminifu ni kwamba kutoa kitu ambacho mteja anakihitaji. Amekupa specification, amekupa taarifa za kitu anachokihitaji, size, pengine ni size, pengine ni rangi, pengine hata ni idadi, pengine hata ni uzito. Amekupatia maelekezo ya kina, lakini wewe unakwenda kufamba, unafanya tu kitu ambacho kinaleta matokeo ambayo sio yale ambayo ameyataka yule anachokihitaji. Mwisho wa siku anapata matokeo tofauti na yale aliyokuwa anatarajia. Maana yake ni kwamba akijitahidi atakula hiyo product yako moja, baada ya hapo atakimbia. Na akikimbia, nimeshasema kwenye video zilizopita, anakwenda kuambia wenzie sio chini ya 15 kwamba pale msiende, sipafai. Huwa hawezi kutoa alichoahidi. Lakini ukiwa consistent, ukasema na ukatoa ulichosema, umesema akakubali, ukatoa alichosema, leo ukafanya vile vile, kesho ukafanya vile vile, kesho kutwa ukafanya vile vile, basi unakutana na uwezo mkubwa wa kuweza kuwaweka wateja waweze kuwa wastahimilivu, wakae muda mrefu, na profile itakuwa inaongezeka kila wakati. Mbaya zaidi ni pale unapokwenda kupata huduma ambayo leo anakupa huduma ya kukuonyesha nzuri kweli, sukari imebalance kama ni kinywaji, kila kitu kiko vizuri kama ni juisi, rangi iko sawa sawa. Kesho ukienda unataka sasa uongeze kiasi, unataka lita 1, nataka lita 5. Anachakachua. Anakupa tofauti na ulivyotarajia. Unakutana na product sio ile uliyoiomba mara ya kwanza.
Hawezi kuweka consistency kitu kikiongezeka idadi tu. Anakupa tofauti na ulichokuwa umeomba. Mwisho wa siku unakimbia, unaondoka. Nishasema hata unayeuza maziwa mtu anaanza kuweka maji kwa sababu wateja wameongezeka, wateja wanaondoka. Lakini hajui kwamba badala ya kuongeza maji angeongeza ng'ombe. Yeye anaona solution ya haraka haraka ni kuongeza maji, badala ya kuweka solution ya utaratibu ya kuongeza ng'ombe ili maziwa yaongezeke, pengine hata ng'ombe wale walishwe vizuri, au uongeze idadi ya ng'ombe, au chakula kapewe vizuri, au watibiwe vizuri. Lakini mtu anaamua kufanya shortcut ya somo lililopita la shortcut, anaongeza maji. Matokeo yake tukishajua kuna maji tunaacha. Kwa hiyo unakuta mtu anafanya biashara hii, baada ya wiki mbili, mwezi mmoja, mwaka mmoja imekufa. Na sio kwamba amekufa, ameiua mwenyewe biashara hii, anaiua kwa sababu ya kutoa tofauti na ahadi. Watu wamezoea wanakula kwa mama fulani, wanakula chakula kizuri fulani. Akishaona watu wamezoea, anaanza kuweka sijui hamira, anaumua. Badala ya kuongeza sufuria na kuongeza maji, kitu rahisi kabisa, anaumua. Mwisho wa siku watu wanagundua, wanaondoka. Kwa hiyo mimi ninachokishauri ni kwamba tuwe na product ambazo zinaleta consistency, zinaleta ustahimilivu wa kile unachokitoa. Ukiahidi, toa sawasawa na ulivyoahidi kwa wateja wako. Wateja ni mabalozi wazuri sana kwa kukusemea, na ndo wanaoaminiwa hata kuliko timu yako ya marketing. Yaani mteja akikusemea vizuri kwa mteja mwingine, asilimia za kumpata ni kubwa mno kuliko wewe mwenyewe ukienda kukutana na yule mteja ukaanza kumwambia kitu hicho. Utaanza kutakiwa kuanza kumtongoza. Utabidi utoe gharama kubwa sana kuweza kumbadilisha awe mteja wako. Lakini mteja akimwambia mteja mwenzie, unatafuta kitu fulani, kiko pale bwana. Unatafuta huduma fulani, waone hawa. Unataka kununua kitu, nenda pale dukani, kamuone fulani. Utapata kitu ambacho, utapata conversion, utapata wateja, profile yako ya wateja itaongezeka kwa muda mfupi bila wewe kutarajia, kwa sababu tu umefanya kitu kwa uadilifu, umefanya kitu kwa umakini na umefanya kwa ubora ule unaotakiwa. Kwa hiyo kama unataka kuongeza profile ya wateja wako, ni vizuri wahudumie vizuri wateja wako wa ndani, lakini wahudumie vizuri, wapatie kile kitu wanachohitaji wateja wako wa nje. Kuongea hivi ni rahisi sana, kwamba unaweza kuwapatia kitu kizuri wateja wako wa nje. Nakumbuka nimewahi kukutana na mteja wangu mmoja mkubwa tu, nikaenda kumwambia, nilipomwambia promise, nilipomwonyesha namna ambavyo tutafanya kazi na yeye, akasema hakuna kampuni ya Kiafrika inayoweza kufanya sawasawa inavyosema. Nyie Afrika mnasema vizuri, alafu hamfanyi unachosema. Mimi nikampa ahadi, nikamwambia nafanya kazi yako kwa miezi 3 bila kunilipa. Kwanza usilipe. Kama itaendana na vile unavyotaka utalipa. Kama utaona iko chini ya kiwango, usinilipe kabisa na uvunje mkataba. Na tulikubaliana. Na bahati nzuri kulikuwa na wazungu mle ndani, kulikuwa na watu wengine wa mataifa mengi. Wakasema wewe unajiamini sana. Nikamwambia naamini ninachokisema kwa sababu ya consistency na ubora wa kazi ninayofanya. Na kweli nakumbuka nimewapa hiyo ofa na wakakubali, na tukasainishana hivyo, tukafanya kazi kwa miezi 3. Tukaenda kukafanya kitu kinaitwa review meeting. Najua kama wanasikia leo wanaweza wakajitambua na wakina nani. Tukaenda kufanya review meeting. Wakasema wao wenyewe, hatujawahi kuona kampuni ya mtu mweusi inafanya zaidi ya vile ilivyoahidi. Na niliendelea, sikufanya ili kuonyesha, niliendelea hata baada ya kusaini sasa mkataba wakaanza kunilipa, niliendelea kuwapatia mpaka leo wanapata huduma kwa ubora ule ule ambao niliufanya siku ya kwanza na mwezi wa kwanza nikiwa kazini. Kwa hiyo wamekuwa ni mabalozi, wananisemea kwa wengine vizuri kwamba ukitaka kufanya kitu hiki waone hawa, ukitaka kufanya kitu hiki waone hawa. Mpaka mtu mwingine anauliza hawa ni wakina nani? Kwa nini mtutoa hata sisi wengine tuliokuwa tunafanya hii kazi? Ni kwa sababu ya ubora na consistency ya huduma tunayoitoa. Ina ufuatiliaji, ina utaratibu, imewekwa sawasawa na bayana, sawasawa na mahitaji, hata zaidi ya mahitaji ya mteja. Kila mmoja anafurahi kupata zaidi. Mteja akipata zaidi ya anachokihitaji, anataka nini tena? Sio kila saa unauza tu, unauza tu, ndio uza, lakini hebu mpe na offers. Kwa mfano sisi wateja wetu tunawapa ofa ya kuwapa hata ripoti ambazo hawajaziomba. Wanatulipa kwa kusafirisha bidhaa, lakini akishalipa hiyo ameshamaliza na mimi.
Ninampa ripoti mwisho wa mwezi kwamba umesafirisha na mimi bidhaa za aina kadhaa, idadi ya aina kadhaa, na bidhaa yako yote kwenye profile yako imekuwa kubwa kidogo kuliko mwezi uliopita. Mwezi uliopita ulikuwa 70%, mwezi huu umefikisha 80%. Kwa hiyo naye unaanza kumwonyesha performance ya biashara yake. Akishaiona ile, hana kuomba, umempa tu kama ofa. Kwa sababu sisi tunafanya kazi kwa mifumo, kwa hiyo ina record, inatupatia hizo taarifa, kwa hiyo tunashare na mteja. Ukishare na mteja akiona performance yake inakuwa kubwa kadri anayofanya na wewe, na pia unamuonyesha tulianza ukiwa na 70, sasa hivi 80, kesho unaona unaenda na 90. Kumbe kuwepo sisi kwenye biashara yako kumeleta manufaa. Anasema ni kweli kabisa. Asanteni kwa kurahisisha kazi zangu, asanteni kwa kufanya na sisi. Anatupenda, anasema kwa mwingine, anasema kwa mwingine. Profile inakuwa, tuko nchi nzima, tunafanya kazi Tanzania nzima, lakini tumekwenda nchi zingine sasa hivi za Afrika, tunafanya vizuri na tunaendelea kukamata wateja na tunaongeza profile. Ni kwa sababu ya ubora na ufanisi wa kazi unaofanya. Hii sio magic, sio uchawi, ni kufanya tu principle, kufanya kanuni zinavyotaka. Kanuni zinasema anzia wafanyakazi wako wa ndani, uweze kuwafanya wawe mabalozi wako, wawe kuwafurahi, watoe huduma ambayo wanaifurahia. Alafu baadaye uenda wakasaidia waitoe ile huduma kwa wateja wako kwa ubora na kwa ufanisi ambao ungeweza kutoa ukiwa wewe. Na hapo kuna mchakato mrefu sana, sio rahisi. Kuna process, kuna wakati unatakiwa ukae utengeneze mchakato, kuna namna unazima utengeneze mchakato kupata product ile, lazima kuwe na standard. Usiseme ninavyoongea hivi kwamba ndivyo ilivyo, ukiongea hivi imekamilika. Kuna mchakato ambao tutapitishana kwa wale ambao wana nia ya kufanya hivyo, ili tuweze kuwapitisha kwenye mchakato, kuweka consistency ya anachokifanya. Ni lazima kuwe na taratibu zilizoainishwa na kuandikwa, na ziwe taratibu ambazo zimekuwa shared na wamezimiliki wafanyakazi. Sasa kuwamilikisha taratibu zile na kuzifanya wazione ni za kwao, yani yeye ni kama taratibu na taratibu ni yeye, hakika atatoa kitu kile kile, kwa sababu ameshakuwa sehemu ya taratibu na taratibu imekuwa sehemu yake. Kwa hiyo kubadilisha hivyo inahitaji muda, inahitaji mchakato, inahitaji training, inahitaji mafunzo, inahitaji vitu vingi vya kuweza kumsaidia mtu aweze kuwa kile kitu unachokitaka. Akishakuwa hivyo, hata kama umeanza na wawili, nimesema, wakiwa watano unaendelea nao vile vile, wakiwa 10 unaendelea nao vile vile, wakiwa 100 unaendelea nao vile vile, kwa sababu umeweka utaratibu mwanzo, utaratibu huo huo utaendelea kadri unavyoongezeka. Ukisahau kuweka utaratibu mwanzo, wateja wakiwa 10 wakikushinda tu, unaanza kushindwa kuwapatia huduma ambayo inastahili. Lakini ni vizuri sana kuweza kuweka consistency, kuweza kutoa huduma ambayo watu ambao wanahitaji. Ukiwapa wateja kitu ambacho ni cha ziada, wakakiona kwamba hawakukinunua, hawakukilipia, lakini wamekipata tena kwa ubora mkubwa na umeboresha biashara yao, lazima watakuwa na kuona wewe kama partner, kama trade partner, sio mtu ambaye anakuja kuchukua. Wanakuona wewe kama mtu ambaye unakuja kuboresha huduma yao. Sasa thamani ile unayoiweka inayokwenda kubadilisha huduma yao kuwa bora ndio itakasababisha wewe ubaki pale na uweze kuboresha na kusemea kwa mtu mwingine na mwingine. Na hata kama wana kazi ya kukuongeza, wanakuongeza baada ya kudemonstrate, baada ya kuonesha kwamba una uwezo wa kufanya hata kile kidogo ulichopewa kwa umakini na kwa standard ile inayotakiwa. Kwa hiyo wanakuongeza wao wenyewe ndani. Sio lazima kuongeza wateja uongeze idadi ya watu. Unaweza ukaongeza tu kazi kwa mtu yule yule mmoja akakuongezea kazi. Kwa hiyo ukimfanyia vizuri, akawa amekupa kitu cha kukuonyesha tu kidogo, anataka akupime, akuangalie. Ukifanya vizuri anakuongeza kingine, anakuangalia utaenda, anakufanya, anakuangalia unafanya vizuri, unamshawishi tena, hata hujui na yeye hamjaongea, lakini anakupima. Mwisho wa siku anaachia. Mwisho wa siku anaachia. Anakupa kile kikubwa ambacho ulikuwa ukipati mwanzoni, kwa sababu umeweza kuingia kwenye mfumo vizuri na umempa sawa sana matokeo yake. Kwa hiyo unaweza kuongeza wateja sio kwa kuongeza idadi ya watu. Unaweza kuongeza mauzo na mapatikano ya wateja kutoka kwa mteja yule yule mmoja ulionaye, akakupa zaidi ya kile ambacho ulikuwa amekuwa mwanzoni. Alikuwa ananunua vitu 10, anaanza kununua 30. Alikuwa anakuja ananunua kwako vitu vichache, anaenda kununua kwa wengine, anaanza kununua vitu vyote kwako. Anakufanya wewe kuwa wakala na agent wake. Pengine hata unamtafutia vitu ambavyo hata hauna, unamuongezea na unaongeza margin na unapata faida. Kwa hiyo ukitoa kitu vizuri kwa consistency, unapata uwezo wa kuwatengeneza wateja wakae na wateja waweze kukuamini, wawe partner, wakuone unaongeza thamani kwenye biashara yao. Mtu yeyote anayeweza kuongeza thamani kwenye biashara yako, na kama hii video imeweza kuongeza thamani kwenye biashara yako, Naomba tu nilipe kwa kusubscribe. Ukisubscribe hapo utakuwa umeenda na sisi vizuri na thamani yetu tutakuwa tumeiona. Asante sana kwa kusikiliza. Mungu akubariki. Asante, karibu tena wakati mwingine.